Katika kipindi cha miaka hii 10, ukiona kuna pate moja ina muziki mzuri, kuna pombe pombe pale, lakini mtu na hali sio kubwa sana, ujue huyo ni shoga amekuja kufadhiliwa. Pate zote za birthday wanazifadhili wao. Wametumia, wametulia watoto. Niende haraka haraka kumaliza tukisema kwamba kuna mashirika kama wewe kusikia TACOSODE pata hela nyingi sana, na hayo mimi nayataja kwa sababu nayawasilisha serikalini wachunguze. Wasichunguze sana kwa sababu ushahidi upo tayari. Kuna THPS, kuna Sisi kwa Sisi, kuna Chesa, kuna Warembo Forum, kuna Sikika, kuna Sana, kuna Wezesha na kadhalika. Kwa mfano kazi kubwa ya Chesa kwa mfano tu ni kukusanya vijana wa kike na kiume hususan wanaojiuza na kuwapa elimu kuhusu haki ya kushiriki ndoa za jinsia moja. Haki ya Marekani naleta hapa. Na wana program kabisa official ya kwao, sio yani hiyo inaitwa sasa Tanzania Sisi Sex Workers Network Unit. Hiyo ni program kabisa, ina mkurugenzi wake anaye anaendesha la rufaa hapa mjini. Chesa imewahi kufutiwa usajili nikiwa waziri pale kipindi kile cha mwanzo, nimekuja kushangaa imerudi tena barabarani. Sikika ambao makao yake makuu yako Ada Estate, ngoja nisitaje hata mtaana, watasema sasa na watafutia watu maafa, lakini mimi lengo langu kubwa tu ni kwamba tunawafahamu. Tunawafahamu. Na mimi nimejifunza kitu kimoja, ukikaa kimya sana ndio wanajua kwamba hili jamani kulimaliza tu kila kitu kimekwisha. Hapana, limeambukiza mbegu nyingi sana huku. Hata nikiondoka kesho itaendelea hii vita. Muone asasi zinazopewa pesa huko kwenu, sio maendeleo ya kilimo wala kusaidia sio kina mama wajane, ni kutengeneza mashoga, kutengeneza mabasha, kutengeneza wasagaji. Huyo mtu anakupenda kweli?